Namshukuru Mungu sana. Vile vile ninasikitika sana kupata taarifa kama hizi za kufungiwa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili kuendelea. Ninasema nasikitika sana kwa sababu ninajua imani hii na kanisa hili lilikonitoa mimi. Mimi sikuwa mtu wa hivi mnavyoniona sasa hivi. Mimi nilikuwa nina mawazo machafu tu, yani nilikuwa nikiwaza dhambi tu maisha yangu yote. Mimi ilifika mpaka sehemu ninamtamani mtu jambazi, yani natamani jambazi. Mimi kwa kipindi cha nyuma nilikuwa nauza baa. Naona wajambazi wanakuja kutanua, halafu yani najisikia amani kweli, najisikia amani. Kwa hiyo ilifika sehemu mpaka nikaanza kutafuta namna nifanyeje ili nipate silaha na mimi niingie kwenye kazi hiyo. Sasa ninamshukuru Mungu sana kwa namna nilivyopata wokovu huu wa Kikosi Kazi cha Injili ambao msimamizi mkuu ni Mbarikiwa Mwakipesile. Nasema kwamba pasinge kuwepo yeye sasa hivi nahisi mngekuwa ameshanipiga risasi serikali. Lakini nashangaa mimi nimekuwa hivi nilivyo si kwa sababu ya uwezo wa akili yangu, wala si kwa sababu ya serikali, wala si kwa sababu ya ndugu zangu, wala mama yangu, wala baba yangu, wala kaka yangu, wala mdogo wangu. Ni kwa sababu ya kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Mbarikiwa Mwakipesile ndio amejitapanya mimi mpaka kunifanya kuwa hivi nilivyo. Pamoja kwa kwamba mimi niko Nyakanazi, yeye yuko Mbeya, lakini ibada za mtandaoni zimenifikia mpaka nimekuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo ninasikitika sana naposikia mnamtangazia sijui utamkuta mko mochwari, sijui utapigwa, sijui utafanyaje. Kwa nini msipige walioko mabarabarani, majambazi, matapeli? Msipige hao wizi, msipige watu ambao wanaonea, msipige wanaodhulumu mali za wajane, mali za yatima. Mimi mwenyewe hapa nilipo, baba yangu alifariki, mama yangu alifariki, tumedhulumiwa mashamba. Mbona muende kuwapiga hao, mnatupiga sisi ambao tuko kutafuta haki? Tatizo ni nini? Kama sio tatizo lingine, wala sio usajili. Kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, kwani vilabu si vipo? Vilabu vina usajili gani? Wanapiga kelele kila siku, madisco si yapo? Hapa Nyakanazi madisco yanakesha, si kijijini. Kwa nini wasiende kufungiwa hao? Sisi ambao tunaabudu kila siku tumeamua kufuata maelekezo, tumekuwa hivi tulivyo. Kwa nini tutishiwe kupigwa? Wanaotishiwa kupigwa ni wale wahalifu. Sisi tumeharibu nini? Tumekosea nini kwenu nyie watu wa mataifa? Tumekosea nini? Tumewakwaza lipi? Kuomba kwetu, kusali kwetu kumekuwa ni karaha kwenu. Tumefanya nini kosa kubwa? Kwa nini wengine wanapiga makelele, wanacheza madisco, sisi kuomba tu? Hapana. Kama ni adhabu ambayo ingempata Mbarikiwa, Mbarikiwa na hatia. Wenye hatia ni sisi tuliokuwa na dhambi, sisi tuliokuwa na dhambi. Yaani ndio kumempelekea Mbarikiwa kuwa na haki, kuwa na uwezo wa kusimama kututetea sisi mpaka kuwa hapa tulipo. Kwa Mbarikiwa hana shida. Basi hebu tuijie sisi tuliko kokote kule. Kwa mfano kama mimi niko hapa Nyakanazi, mje mnichukue mimi. Mimi ndio sababu ya Mbarikiwa kuwa mwema kiasi hicho. Ameona mateso yangu ikabidi nisaidie. Kwa Mbarikiwa hana shida yoyote. Mimi ndio niliokuwa na shida na mimi ndio mwenye shida. Mbarikiwa na shida, kwani Mbarikiwa na watoto? Aliyokuwa naye si mtoto mmoja sasa amefariki. Mtoto mmoja tu ndiye aliyokuwa naye, lakini sisi mpaka sasa tunamuita baba. Kwa sababu gani? Ametusaidia vingi. Si kwamba wachungaji hawapo, tulikuwa tunasali Anglikana huko. Kwa hiyo tulikuwa tusali, tulikuwa wazee wa kanisa, lakini sisi tulikuwa wazinzi. Sisi tulikuwa tunawaza ujambazi. Sasa tatizo liko wapi hadi Mbarikiwa kuja kuchukuliwa hatua kama hizo? Hapana. Watu wa Mungu wote hapa tulipo, tuko duniani, wote tumewekwa kwa mpango wa Mungu, isipokuwa tu tumepewa, yani tumepewa uwezo tofauti. Lakini mimi nasema kwamba Mbarikiwa hana kosa lolote, wala msimtishu, yani msije mkamchukulia hatua yoyote. Mseme sisi ambao tulikuwa majambazi, tulikuwa tunahisi kuwa majambazi, tulikuwa tunadhani kuja kuwa tu watu wa hovyo mitaani. Sisi ndio tuchukuliwa hatua, sio Mbarikiwa. Mbarikiwa hana shida yoyote, hana shida yoyote, anasimamia haki, kwani basi Biblia mmichome, muifute, waliotengeneza Biblia ifutwe itoke. Maana nao yazungumza yote yanatokana na Biblia, basi itoke. Biblia hii hapa itoke. Hii hapa Biblia itoke, hii itoke. Yaani ifutwe kabisa, isiwepo hapa duniani. Itoke, yani isiwepo. Maana kile anachokizungumza chote kinatokana na Biblia. Kwani ni kipi ambacho anakizungumza kwa mapenzi yake yeye mwenyewe, kwa kujinufaisha yeye mwenyewe? Ni kipi? Mimi nasema serikali, Wananchi, wanadamu, wanadini, viongozi wa dini, viongozi wote wote ambao wana uwezo, ambao mnajiita mna uwezo, hapana, mliangalie kwa jicho la huruma. Mbarikiwa na kosa, sisi ndio wenye makosa, sisi ndio wenye makosa mpaka hapa tulipo. Mnatuona tumependeza, tulikuwa hatuwezi kuvaa hata hivi tulivyo. Tulikuwa ni watu wa kuvaa vinguo vilivyopauka, vimeisha, tunatepesha tu, tunavaa kama vile tumejinyea, eti na wewe ndio msela, yani kumbe ndio unaenda kufa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hapana, kwa hili serikali mulione, msimuonee huruma Mbarikiwa, mtuonee huruma sisi tuliokuwa majambazi, tuliokuwa tunahisi yani dhambi tu wakati wote tu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa hayo, mbarikiwe sana na Mungu kuyasikiliza. Amen.